Ya dhal jalal, ewe mwenye utisho, wal ikrami, na kukirimu. Ya dha tawli, ewe mwenye utajiri, wal in'ami, na kuneemesha. La ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa anta, isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Dhahara allajin, tegemeo la wenye kutegemea, wajara almustajirin, na hifdhi ya wenye kutaka kuhifadhiwa, wa amana alkhaifin, na amani ya wenye kuogopa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kunta, ikiwa wewe, katabtani, umeniandikia mimi, indaka, kwako wewe, fi ummi alkitab, katika mama wa kitabu, shaqiyan, muovu, au maharuma, au mwenye kukoseshwa, au maturuda, au mwenye kufukuzwa, au mukattaran alayya, au mwenye kunyimwa kudhikiwa, alayya, kwangu mimi, fi rizqi, katika riziki, famhu Allahumma, basi futa ewe Mwenyezi Mungu, bifadlika, kwa ubora wako Mwenyezi Mungu, shaqawati, uovu wangu, wa hirmani, na kukoseshwa kwangu, wa tardi, na kufukuzwa kwangu, wa iktara rizqi, na kunyimwa riziki yangu, wa athbitni, na unithibitishe mimi, indaka, kwako wewe Mwenyezi Mungu, fi ummi alkitab, katika mama wa kitabu, saidan, mwema, marzuka, mwenye kuruzukiwa, muwafaqan lilkhairat, mwenye kuwafikiwa katika mambo ya kheri. Fa innaka, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, qulta, umesema, wa qauluka alhaqu, na neno lako ni la haki, fi kitabika almunazzal, katika kitabu chako ulichokiteremsha Alquran, ala lisani nabiyika, juu ya ulimi wa mtume wako almursal, ambaye kwamba umemtumiliza.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. صلى الله عليه.
Yamhu Allahu, yuwafuta Mwenyezi Mungu, ma yashau, anachokitaka, wa yuthbitu, na huthibitisha, wa indahu, na kwake yeye Mwenyezi Mungu, ummul kitab, ndo kuna mama wa kitabu. Ilahi, e Mwenyezi Mungu, bitajalli, kwa kudhihiri, al-a'zam, kukubwa, fi lailati nisfi, katika usiku wa nusu, min shahri Shaaban al-mukarram, kutokamana na mwezi wa Shaabani mtukufu, allati, ambao kwamba yufraku, huhukumiwa, fiha, ndani yake, kullu amri, kila jambo, hakimi, lililohukumiwa, wa yubra, na hukumiwa tena mara pili. Antakshifa anna, utuondoshe sisi, minalbalai, kutokamana na mitihani, ma na'lam, tunayojua, wa ma la na'lam, na ambayo kwamba hatuyajui, wa maana ambayo kwamba anta, wewe Mwenyezi Mungu, bihi, kwa hizo, a'lam, wewe ndo mjuzi zaidi. Innaka, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, anta al-a'azzu, wewe ndo mshindi, al-akram, mwenye kukirimu. Wa sallallahu, na rehma za Mwenyezi Mungu, ala sayyidina, juu ya bwana wetu Muhammad annabii, mtukufu wa daraja, al-ummi, asiyosoma kilichoandikwa, wa ala alihi, na juu ya ali zake, wa sahbihi, na maswahaba zake, wasallam, na amani.
اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم عليه.
Ikiwa inshallah tatabaruku kidogo na kuelezea fadhail za shahru Shaaban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Dukhan, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Hamim wal kitabil mubin, na kitabu ambacho kwamba ni chenye kufunua mambo wazi, ambacho kwamba ni kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema inna, hakika yetu sisi, anzalnahu, tumeteremsha hiyo Qur'ani, fi lailatin mubarak, katika usiku ambao kwamba umebarikiwa. Inna, hakika yetu sisi, kunna mundhirin, tulikuwa ni wenye kuwahofisha. Hapa wanazuoni wametuambia kwa kuwa hii usiku ambao kwamba umeelezwa hapa ni usiku wa nisfu min shahri Shaaban, ndio usiku ambao kwamba iliteremshwa Qur'an. Ulama wanasema huu usiku wa nisfu min shahri Shaabani iliteremshwa Qur'ani kutoka kwenye arshi mpaka kwenye Lauhi Mahfudh. Qur'ani ikateremshwa mpaka hapa. Kisha mwezi wa Ramadhani ndio Qur'ani ikatolewa kutoka kwenye Lauhi Mahfudh Mpaka kumfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Kwa hiyo hii ni sharafu ya kwanza, kwa kuwa huu usiku wa nusu katika Shaabani ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani ilitolewa kwenye arshi ikaja mpaka kwenye Lauhi Mahfudh. Mwenyezi Mungu anasema fiha, ndani ya huo usiku wa nisfu min Shaabani, yufraku, huhukumiwa kullu amri, kila jambo ambalo kwamba hakimi lililohukumiwa. Yani kila jambo ambalo kwamba lilihukumiwa mwanzo huhukumiwa tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa amri yake ilihukumiwe. Ikiwa wewe kama si tuntia nia za kuzidishiwa umri, kujitosheleza na watu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe umefanya maovu, Mwenyezi Mungu hukufutia kisha hukumiwa tena. Amra min indina, hii ni amri kutoka kwetu sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akiamrisha jambo lake hamna ambaye kwamba aweza kulizuia. Inna kunna mursilin, hakika yetu sisi kunna tulikuwa mursilin, ni wenye kutumiliza. Rahmatan, kuwa ni sikitiko, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa samiul alim, yeye Mwenyezi Mungu ndo msikizi na yeye Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa mambo yote. Kwa hiyo kuletewa hili nusu katika mwezi wa Shaabani, hii ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, ili tupate nafahati na tuombe dua ili tukubaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalat Aisha radhiallahu anha anasema, kana habu shuhur, ilikuwa miezi ambayo kwamba inapendekeza zaidi ila Nabii sallam, juu ya mtume wa rehma na amani zimshukie yeye, asema Shaaban, ilikuwa ni mwezi wa Shaaban, kwa sababu mtume mwenyewe alikuwa akisema Shaabani shahri, yani Shaabani ni mwezi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi. Allahumma salli
Naye Osama ibn Zaidi anasema qultu ya Rasul sallam, nilimwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, asema nakuona wewe tasumu, wafunga sana min Shaabani, kutokamana hunu mwezi wa Shaabani, soma somo ambapo kwamba la tasumu fi shay'in min ashuhuri, ambapo kwamba hufungi kwenye miezi mingine yoyote isipokuwa hunu mwezi wa Shaabani, isipokuwa Ramadhani.
radiyallahu
Qala, mtume akasema dhalika shahru, huno ni mwezi ambao kwamba yaghfulu anhu nnas, watu wanaghafilika nao sana. Huno mwezi wa Shaabani watu wengi wanaghafilika sana. Kwa sababu gani? Sasa kila ukiangalia mtu fikra zake ziko kwenye mwezi wa Ramadhani. Ramadhani kiingia, mimi nitapika nini, nitanunua nini, nitafanya nini kwenye Idi? Yani huu mwezi watu wengi wameghafilika nao sana, fikira zao zinakwenda kwenye Ramadhani. Na inatakana huu mwezi ndo tujiandae, tupambe amali zetu, kwa sababu ndo mwezi ambao kwamba amali za waja kupandishwa. Kwa hiyo ndo maana Mtume akasema nafunga sana kwa sababu huu mwezi waja wengi sana watu wanaghafilika nao, baina Rajab wa Ramadhani, kati ya Rajab na mwezi wa Ramadhani.
sallallahu
Waturfa'u fihi, na huinuliwa ndani ya hunu usiku wa nisfu min Shaaban a'mali nnas, amali zote za waja. Fauhibbu, Mtume anasema na mimi napenda an yurfa, kwa kuwa ziinuliwe amali zangu, wa ana swaimu, na mimi ni mwenye kufunga. Kwa hiyo ikiwa tutaka kuienzi siku kama hini na kuisharafisha, basi tufunge na tuinuke usiku tuswali. Qala Nabii sallam, Mtume anasema ataduruna, je, mwajua lima sumia Shaabani, lima sumia Shaabanu Shaaban, kwa nini hunu mwezi wa Shaabani umeitwa Shaabani? Maswahaba wakamwambia Mtume sallama, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wao ndo wanajua zaidi.
sallallahu
Mtume akamwambia kwa sababu mwezi hunu ndo kheri nyingi hupatikanwa katika mwezi kama hunu, ndo utaona mwezi kama hunu kumepatikanwa khairati nyingi. Ndo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, pia imeteremshwa katika hunu mwezi wa Shaaban, katika nusu ya mwezi wa Shaaban.
Allahumma salli wa sallim Allahumma salli wa sallim
Na angalia asrar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalna Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii.
اللهم صل وسلم وبارك.
Hii imeteremshwa, harufu zake ni 63 na miaka ya Mtume Muhammad sallama pia aliishi miaka 63.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Hizi ni asrari ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mtume wake.
اللهم صل وسلم.
Na sharafu ya pili, khairi ya pili ni kwa kuwa tusoma kwa kuwa Qur'an pia imeteremshwa katika nisfu min Shaabani, kutoka kwenye arshi mpaka kwenye lauhi mahfudh. An Abi Huraira an Nabii sallama, Abu Huraira asema jaa ni Jibril, Mtume asema alinijilia mimi Jibril lailatun nisfi, usiku wa nusu min Shaaban, kutokamana na mwezi wa Shaaban.
رضي الله عنه. صلى الله عليه وعلى آله.
Waqala, akasema ya Muhammad, e Muhammad, irfa rasak, inua kichwa chako, ila samaa, kwa mbingu.
اللهم صل وسلم.
Faqultu, Mtume akamuuliza Jibril, ma hadhihi laila, ni usiku gani huno Jibril? Qala, akasema hadhihi lailatu, huu ni usiku ambao kwamba yaftahu Allah, yuwafungua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fiha, ndani ya huno usiku, 300 babi min abwabi rahma, milango 300 katika milango yake ya rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
اللهم صل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
Kisha yaghfiru Allahu lijamii, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe watu wote, man la yushraka bihi shay'a, kwa yule ambaye kwamba hajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Kwa hiyo usiku kama hunu, kila mja ambaye kwamba ana madhambi yake na akataka istighfar, akasoma dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe ikiwa hajamshirikisha. Ndio Mtume akasema, ila Jibril akamwambia Mtume, ila antakuna, isipokuwa awe mtu kama huyo sahiran au kahina, yani mtu kama huyo yeye ni mtu wa masihiri na yeye ni mchawi, au musirran ala zina, au ambaye kwamba amekakamia katika maasi ya kuzini, au katika riwaya nyingine tuambiwa amekakamia kwenye kufanya mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mudmin min khamri, au yule ambaye kwamba anadumisha sana kulinywa tembo, ndio mtu kama huyo hatosamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama huu.
اللهم صل وسلم.
Kwa hiyo si takana tujiepushe kwanza na mambo kama haya ambayo kwamba tumeeleza, sihiri, uchawi, kuendelea kwenye maasi au ukadumisha kunywa tembo. Kwa hiyo ikiwa una mambo kama haya, basi ujue usiku kama hunu wewe hutosamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kwenye riwaya nyingine pia imekuja kwa kuwa mwenye kukata kizazi pia atakoseshwa maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama hunu. Na kuonesha utukufu wa siku kama hunu ni kisa maarufu ambacho kwamba Nabii Allah Isa ibn Maryam ilikuwa akitembea katika njia katika jabali, kisha akaona katika jabali weupe mzuri sana. Kisha Nabii Allah Isa akazunguka akastaajabu sana weupe kama huo. Kisha akaambiwa na Mwenyezi Mungu, je, wajua ni weupe gani huo? Je, unajua hicho kitu ambacho kwamba unakistaajabia katika hilo jiwe? Aka mara ghafla pale pale akatoka mtu ambaye kwamba ni mweupe mzuri, amependeza, na yeye ameshikilia bakora ambayo kwamba ni ya rangi ya green. Kisha Nabii Allah Isa akamuuliza, wewe hii riski, yani wewe wala riski gani katika hunu mti? Asema yule mtu akamwambia Nabii Allah Isa, mimi nimeketi katika huno mti takriban miaka 400, niko ndani ya huu mti, nala naruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia ninamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Nabii Allah Isa akastaajabu sana mpaka akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijaona kwa kuwa ya Rabbi umeumba kiumbe kitukufu kuliko huyo mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Isa, basi kiumbe kama huyu mzuri zaidi ambaye kwamba anamshinda huyu ni yule ambaye kwamba ameinuka usiku wa nisfu min Shaabani akaswali rakaa mbili kisha akafunga mchana wake. Mtu kama huyu anamshinda bwana kama huyu ambaye kwamba alikuwa aking'ara kwa arshi na yeye ilikuwa akifanya ibada miaka 400. Angalia, rakaa mbili na kufunga wamshinda mtu ambaye kwamba amefanya amali za miaka 400.
Hizi zote ni nini? Rahma, ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawapatia ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Mpaka Nabii Allah Isa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na mimi nijalie niwe katika ummati Muhammad, yaani natamani na mimi niwe katika ummati Muhammad nipate khaswais kama hizi, kwa sababu ummati Muhammad kuna khaswais nyingi sana ambazo kwamba wamepatiwa na ummati wa nyuma ilikuwa hawajapatiwa. Ndo Nabii Allah Musa ilikuwa akitamani wawe katika ummati Muhammad. Leo sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia neema, tuko ndani ya ummati Muhammad, lakini amali kama hizi twaziacha zapita na masiku yanamalizika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatupatia ofa ya kutubia kwake yeye, na yeye yuko tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututubia. Kwa hiyo inshallah, bila ya kurefusha, kwa haya machache, wa hadha, salamu alaikum wala afa minkum.